Kuna watu wanaanzisha mahusiano, wanaanza tendo la ndoa, hawajaenda kwa wazazi, hawajabarikiwa kwa kanisa na kadhalika na kadhalika. Sasa hawa nini? Huo ni uhuni, na ndio maana yanavunjika sasa, kwa sababu kama unafanya uhuni, yani mtu kwa mfano kijana amemchukua msichana halafu hajawahi kwenda kwao akajitambulisha, msichana hajawahi kupelekwa kwao akatambulishwa, hakuna barua iliyopelekwa kwao. Sasa akiachwa, unasema kwamba walikuwa na mahusiano. Hawa walikuwa wanafanya uhuni, walikuwa wanafanya, tutumie lugha labda rahisi rahisi kidogo, walikuwa wanafanya uasherati ambayo Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 inakataza kwamba uasherati usitajwe kwenu kamwe.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Siku ya leo tumepata bahati ya kumtembelea mchungaji Daudi Kaisi ofisini kwake. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata maneno fulani hivi ambayo huenda mpenzi mtazamaji ambaye unasikiliza utaondoka na chochote kuhusiana na maneno yake. Amekuwa ni tiba kwa watu wengi ambao wanamsikiliza. Tupo naye mchungaji hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa za majukumu.
Kwa kabisa za kwako.
Safi, karibu.
Asante. Sawa, mchungaji, nimekuja kuna kitu ambacho kinanitatiza na mimi nataka tuweze kufahamu na wale wote ambao wanakutizama kuhusiana na mahusiano. Kuna mahusiano ambayo yamekuwa yakiwachanganya watu wengi sana. Kitu cha kwanza, kama ambavyo najua kwamba mahusiano sasa hivi yamekuwa kwamba yanachanganya watu, watu hawayaelewi mahusiano. Kuna mtu mwingine anashangaa yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano, hajielewi kutokana na mahusiano yenyewe. Tuanzie hapa. Unavyoona mtu kwamba mahusiano haya yapo hivi na hivi, na wewe unaweza kujua kabisa uhusiano uliokuwa nalo halikufai. Kuna vitu gani ambavyo wewe unaweza kaangalia au kumwambia muumini wako kwamba mahusiano uliokuwa nayo haya hayakufai, angalia hiki na hiki na hiki na hiki.
Sawa. Cha kwanza lazima tujue mahusiano ni nini.
Okay.
Na unazungumzia mahusiano ya nani na nani? Ana neno mahusiano neno pana. Mimi na wewe tunaweza kuwa na mahusiano, lakini ya nini? Ya biashara, ya kazi, ya utumishi. Kwa hiyo neno mahusiano ni neno pana, lakini ukilichambua maana yake utalitenganisha. Kuna mahusiano ya wanandoa, kuna mahusiano ya wafanyakazi kwa wafanyakazi, kuna mahusiano ya wafanyakazi na bosi. Kwa hiyo unataka tuzungumzie mahusiano ya wanandoa au unataka tuzungumzie mahusiano yapi?
Sawa. Nataka tuzungumzie mahusiano ambayo mtu anaanzisha mahusiano. Mtu anaanzisha mahusiano, baada ya muda fulani yale mahusiano yake yanakufa. Wamekuwa wachumba kwa muda let's say mwaka mmoja au miaka miwili, uchumba wao umekufa. Anaanzisha mahusiano na mtu mwingine, anakaa huko, baada ya muda uchumba wake na ule unakufa, anarudi hapa alipokuwa mwanzo. Kitu gani hadi kinamfanya anarudi mwanzo? Au ameona nini hadi akaamua kurudi mwanzo?
Sawa. Kwanza tuanze hivi. Mahusiano kwa mfano, kwa mfumo wa kanisa, unaanza urafiki. Unaanza urafiki kati ya mvulana na msichana. Ule urafiki inategemea utachukua muda gani. Urafiki ule unatengeneza kufahamiana kwa sehemu. Huyu anatoka wapi, anashughulika na nini, imani yake iko wapi, kabila lake na kadhalika, maono yake na ndoto. Kwa hiyo hapo cha kwanza unaanza urafiki. Hatua ya pili Wakisha kuwa wamefika kwenye urafiki wakakubaliana kwamba wanataka sasa kuingia kwenye kipengele cha pili cha mahusiano, sio kufanya tendo la ndoa. Mahusiano maanake wana maono, wana malengo. Maana hapa pana mchanganyo hapa. Kuna watu wanaanzisha mahusiano, wanaanza tendo la ndoa, hawajaenda kwa wazazi, hawajabarikiwa kwa kanisa na kadhalika na kadhalika. Sasa hawa nini? Huo ni uhuni, na ndio maana yanavunjika sasa. Kwa sababu kama unafanya uhuni, yani mtu kwa mfano kijana amemchukua msichana, halafu hajawahi kwenda kwao akajitambulisha, msichana hajawahi kupelekwa kwao akatambulishwa, hakuna barua iliyopelekwa kwao. Sasa akiachwa, unasema kwamba walikuwa na mahusiano. Hawa walikuwa wanafanya uhuni, walikuwa wanafanya, tutumie lugha labda rahisi rahisi kidogo, walikuwa wanafanya uasherati, ambayo Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 inakataza kwamba uasherati usitajwe kwenu kamwe. Maanake mvulana wa Kikristo na msichana wa Kikristo wakianzisha urafiki hawaruhusiwi kufanya tendo la ndoa, kwa sababu bado huyu hajafika kwenu. Ni nyinyi mnakutana wawili, mnaanzisha urafiki. Ule urafiki baadaye unaanza kuona kwamba kuna jambo lipo, kuna mwelekeo tunauona, ndio mnaingia kwenye mahusiano, kwa maana ya kutamkiana sasa kwamba mimi natamani wewe uwe nani, uwe mke wangu, uwe mme wangu. Sasa ule urafiki mtakaoanzisha ambao unazaa mahusiano, yale mahusiano hayawaruhusu kufanya tendo la ndoa. Hayakuruhusu wewe msichana kwenda kuosha vyombo kwa mvulana. Hayakuruhusu wewe msichana kwenda kutandika kitanda kwa mvulana. Ukienda kutandika ni kama swara ameenda kwa simba, huwezi kurudi salama.
Atakuosha vyombo utakiwa.
Unaenda kuosha vyombo vya nani? We nani pale?
Namsaidia
Kama nani?
mchumba wako mtarajiwa.
Sasa mchumba, uchumba haimaanishi msaidiane hivyo. Uchumba mnasaidiana kifikra. Uchumba mnasaidiana kinini? Kifikra, mnasaidiana kimtazamo. Mna malengo gani? Ndio mnasaidiana hapo, kwamba wewe utakuwa mke wangu, nataka usome. Unamsaidia kujenga kitu ndani yake. Wewe utakuwa mme wangu, nataka usome. Kwa sababu wengi pia hapa kuna shida, lazima pia wapende elimu. Na hili ni swala nafikiri kuna siku tuje tulizungumze vizuri, kwamba swala la elimu ni la muhimu sana. Katika Methali sura ya 4 mstari wa 13 inasema, mkamate elimu, usimwache akaenda zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Elimu ni kitu muhimu sana. Hao unaoniambia kwamba wanafika kwenye mahusiano wana nani? Kwanza elimu gani? Kuna elimu ya kawaida, secular. Sawa. Kuna elimu ya kiroho. Ndani ya elimu ya kiroho unaingia kwenye elimu ya mahusiano. Lazima upate elimu ya mahusiano ili ujue huyu ndio mke wangu, huyu ndio mume wangu. Kwa sababu swali lako umeniuliza, wanaachana halafu wanarudiana. Kinachokosekana hapo ni nini? Hawana elimu ya kiroho na hawana elimu ya mahusiano. Ni kama wanajaribu kwamba ili nipate mme, maanake anajaribu, si ndio yeye, si ndio hivi. Ni kama vile unapoanza shule ya msingi. Shule ya msingi tunakupeleka kwa kuwa tujue ni nani. Tunaenda kutafuta kukujua wewe ni nani. Mpaka unamaliza darasa 7 hatukujue ni nani. Unaanza form 1 hatukujue ni nani. Kwa sababu ni wazazi wachache wanaojua watoto wao wakiwa wadogo huyu ni nani. Kama ambavyo Mungu aliweza kusema labda wakati wataka kuzaliwa wakina Samsoni. Mama yake anaambiwa usilewe, usinywe hiki, usile hiki, kwa sababu utakayemzaa ni mnadhiri. Kama alivyozaliwa kina Yohana Mbatizaji, mama yake anaambiwa usifanye hivi kwa sababu anayezaliwa ni mjumbe. Kwa hiyo anazaliwa akiwa anajulikana ni nani. Yeremia anazaliwa alikuwa hajui ni nani. Mungu anamwambia wewe ni nabii wa mataifa. Sasa familia nyingi hatujui watoto wetu ni wakina nani. Sio, umenipata? Kwa hiyo hata mahusiano, huyu kijana anapochipuka anakuwa na yeye hajui ni nani. Anajikuta ameingia kwenye mdomo wa mamba tu. Jitu halina elimu ya mahusiano, halina elimu ya mapenzi, halijui chochote, lakini ni mimi niite ni lidanganyifu, lilagai. Sawa? Linaweza kumlagai kwa maneno matamu.
Msichana anaambiwa una shingo kama swala, yule twiga mrefu mrefu, shingo kama twiga. Hapo tayari kichwa kinabadilika. Sasa unajiuliza, ameambiwa una shingo kama twiga. Na twiga anakaa wapi? Anakaa mbugani. Kwa hiyo huyu mtu atapelekwa tu mbugani. Mbuga gani? Maanake ataliwa. Kule mbugani kuna simba. Sawa? Kuna fisi, kuna chui, kuna duma. Sawa? Hawa wanakula wanyama wenzao. Kwa hiyo huyu ataliwa tu. Na akiliwa ataachwa ovyo ovyo. Sio, umenipata? Kwa hiyo ili tupate haya mahusiano lazima, nimesema kwanza elimu ya kawaida ni muhimu sana. Elimu ya kiroho ni muhimu sana. Elimu ya mahusiano na mapenzi mpaka ndoa ni muhimu sana kwa vijana wetu na kwa watu wote. Ni muhimu sana. Baada ya hapo sasa wameshatoka kwenye urafiki, wameenda kwenye nini? Uchumba tunaita. Penye uchumba hapo ni mahusiano yote hayo. Hamruhusiwi kufanya tendo la ndoa. Ila sasa ushajua anafanya kazi gani, anafanya biashara gani. Usisubutu kuoa wakati una kazi.
Thubutu kuoa.
Usisubutu. Usisubutu. Ndoa sio tendo la ndoa peke yake. Ndoa ni majukumu. Ndoa ni wajibu. Kuna majukumu huko yanaweza kukutoa hata kusema I love you, I miss you.
Usipate.
Usipate. Unaamka asubuhi unadaiwa kodi, utasema I love you. Utakumbuka I love you. Unaamka asubuhi una budget imeletwa hapo mbele yako. Na ndio maana kuna wengine wanakuwa na mahasira tu kwenye mahusiano kwa sababu hana pesa, hana maisha. Pesa pia ni jawabu ya mambo mengi. Lazima elimu iwepo ya sekula, lazima elimu ya kiroho iwepo, lazima elimu ya mahusiano iwepo, lazima uchumi uwepo. Asijaribu kijana kuingia kubahatisha, atalia. Mwanamke anataka matunzo, sawa? Na hela ya mwanamke, mwanamke akiwa na hela, wewe mwanamume kisaikolojia unaathirika, hata kama hakunyanyasi. Sisi wanaume tuna kitu Mungu ametuumba hivyo kwamba mwanamke akiwa na hela kuliko wewe, wewe unaweza ukajikuta unaathirika kisaikolojia. Unahisi anakunyanyasa kwa sababu hela ya mwanamke ina maswali. Unataka kuomba akupe shilingi 50,000 na kuuliza ya nini, wakati ndani kule kuna unga, kuna maharage, kuna mchele, ya nini yote hiyo? Ila yeye kukuomba 50,000 sio swali.
Nataka matumizi.
Mpe tu. Usipompa watampea wenzako. Umeona maneno hayo? Kwa hiyo sasa lazima swala la uchumi liwepo. Msichana lazima awe vizuri kiuchumi, mvulana lazima awe vizuri kiuchumi. Sasa hivi kwa sababu wakati we unasomesha hujamuoa, anaweza kufika kule mbele akabadilika. Anaweza kufika kule mbele akaona wasomi wenzake. Kumbuka hapa hajajua wewe ni nani kwake. Yaani hapa kuna mtego tu umewekwa. Kuna watu wameingia hapo kwa sababu hawana elimu kwamba huyu ndiye mme wangu, huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye mama watoto wangu ajaye, huyu ndio baba watoto wangu ajaye. Sasa kwa kuwa hicho kitu hakipo, wengi wanabahatisha, wanaweka bondi ya kubahatisha, sio ile lili bond kwamba huyu ni mke wangu mtarajiwa, sina shaka. Mungu nimemuomba Mungu, Mungu amenisemesha, Mungu amenionyesha. Maana Mungu unaweza ukaniuliza unajuaje kwamba ni mke wako? Omba Mungu atakwambia. Maana kila mtu aliyeletwa, Biblia inasema Mungu amesema hivi, mwanamke anatoka kwenye ubavu. Kwa kila mwanamume ana ubavu wake na kila mwanamke ana ubavu wake. Mwanamke anatoka ubavuni. Kwa hiyo mwanamume yoyote duniani ana nini? Ana ubavu wake somewhere. Huko mahali ule ubavu wake. Sasa kazi ya kutafuta ubavu ni ya kwako. Ujue huu ndio ubavu wangu. Ukioa sio wenyewe ama ukichukua sio wenyewe, ndio mnaanza kugombana, maana unajaribu kuchomeka au uchomekeki. Yaani unamuingiza kwenye mazungumzo, hawezi kukusikiliza. Sio ubavu wako. Sawa? Ndio mtagombania hapo, ndio mtarumbana hapo, ndio mtashindana hapo. Sio, umeelewa? Sasa huyu mvulana ana uchumi, anaweza akamsaidia mwanamke. Ila mwanamke akiwa na uchumi, kwa nature mwanamume anaweza akaathirika.
Kwa nature tu.
Kwa nature tu. Kwa sababu sisi Hatuna uwezo sana wa kumweleza mwanamke matatizo yetu, ila mwanamke ana uwezo wa kutueleza sisi matatizo yetu. Yaani wewe kuanza kueleza, kwa mfano nimekupa mfano, nataka 50,000, mimi sina, yeye anayo, lakini ataniuliza maswali ya nini? Nataka tu niwe nao mfukoni, naweza kapata jambo nikamsaidia rafiki yangu. 10,000 hapa. Tayari kwenye akili yetu sisi unaanza kuathirika. Umenipata? Unafanyaje? Unaathirika kwamba sasa unaona nanyanyasika. Ndio maana kuna wengine unanyanyasika, unanyanyasa kwa sababu ya hela zako zitaisha tu, tutafanana. Sasa ulioa nini kama unajiona? Kwa hiyo mwanamume lazima atafute fedha. Na mwanamke sisemi kwamba asitafute, atafute. Lazima mwanamume awe na elimu, mwanamke awe na elimu, awe na fedha na awe na fedha. Ila mwanamume ni muhimu zaidi kwa sababu yeye ndio kiongozi. Ni muhimu zaidi kwa sababu yeye ndio kiongozi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hawa sasa wakiwa kwenye urafiki hapo, mahusiano yamekuwa hapo, maana yake wanaenda kwenye uchumba. Uchumba maana yake ni kutambulishana pande zote mbili. Kuna kuvalishana pete na kuna kupeleka barua, kuambiwa mahali. Sasa hapa pia bado hawajaruhusiwa kufanya tendo la ndoa. Sawa? Na wakiwa waaminifu hapa, maana yake hata kwenye ndoa watakuwa waaminifu.
Okay.
Hapa kwenye uchumba wakiwa waaminifu, hakuna aliyemvua nguo mwenzake. Wakawa waaminifu, hawajafanya tendo la ndoa, hawajafanya dhambi ya uasherati. Maana kitakacho kuwatafuna, Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hawa wameanza mahusiano kwenye tendo la ndoa, maana yake wameshakuwa mwili mmoja. Wameshajifungisha ndoa wao, yani wachungaji ni wao, mashemasi ni wao, maaskofu ni wao, washirika ni wao, wapiga vigelegele ni wao, na kunguni na mende labda kama zilikuwepo kitandani. Ndio mashuhuda. Lakini kanisa halijashuhudia, hawajaja official kwamba hawa sasa ni wachumba. Wakiwa wachumba kuna miko ya kufanya tendo la ndoa, na hili sio la mchungaji Kaisi, ni la kibibilia. Ndio maana nilikwambia ile Waefeso 5 mstari wa ngapi? Wa 3. Msifanye uasherati, usitajwe. Uasherati maana yake ni tendo la ndoa kabla ya kuoana. Uzinzi ni mtu aliyeolewa au aliyeoa anatoka nje ya ndoa, ndio anaitwa mzinzi. Sasa mkishaoana, mkishafanyaje? Mmeoana sasa, tayari ni mme na mke. Sasa hapa mruhusiwi kuachana kwa mujibu wa Biblia. Malaki sura ya 2 ule mstari wa 16. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Anachukia kabisa kuachana. Kwa sababu kuachana kutaleta madhara kwenu nyinyi, kwa watoto kama mtakuwa na watoto, na hata kama hamna watoto ni kuleta madhara. Kwa sababu ukishamwacha, Biblia inasema ukimwacha mwanamke huruhusiwi kuoa.
Kama umefunga ndoa,
Kama umefunga ndoa, ukimwacha mke wako huruhusiwi kuoa mpaka yule mwanamke afe au yule mwanamume afe, ndio unakuwa huru, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Sawa eh? Lazima yule mwanamke mmoja afe. Akifa ndio unakuwa uko huru. Asipokufa wewe hauko huru kuolewa wala hauko huru kuoa. Kwa hiyo inabidi ukae.
hata kama mkipeana talaka.
Hata mkepeana talaka, Biblia hakuna mahali inazungumza hicho kitu. Talaka hiyo mnaitoa wapi? Kwa sababu mkishafika level ya talaka maana yake hamna upendo. Upendo ni kifungo cha Kristo katika Wakorintho wa kwanza, no ni Warumi sura ya 13. Anasema kama sina upendo, kama sina nini? Sina upendo. Maana yake tunda la Roho ni upendo. Maisha ya wanandoa yanaongozwa na nini? Na upendo wa Mungu. Mnapofika mahali mnapeana mpaka taraka, maanake nyinyi na Mungu mmeachana naye. Watu hawasemi tu haya. Kwa nini mnafikia huko? Kama nyinyi ni Wakristo, mmefikia huko kwa sababu zipi? Mmegombana nini mpaka mnaenda kupeana talaka? Mmeshindwana nini ambacho Yesu hawezi kukitatua? Maana Biblia inasema katika Isaya sura ya 6 mstari wa 9, tumepata mshauri, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ni nani? Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Yesu ndio mshauri wetu. Mungu anasema pendaneni.
Mkipendana, mapungufu ya kibinadamu mtayasolve. Msipopendana, kila mtu ana mapungufu. Kila mtu ana madhaifu. Ndio maana mkishaoana mnabebeana, mnabadilishana. Wewe mwanamume unabeba ya mwanamke madhaifu, mwanamke anabeba madhaifu ya mwanamume. Mnabadilishana. Sasa kinachofanya mbebe ni upendo. Kwamba sasa simpendi tu mwanamke, nampenda Mungu aliye ndani ya mwanamke. Nampenda Mungu aliye ndani ya mwanamume. Kwa hiyo ukimpenda mwanamke maana yake pia umempenda Mungu. Ukimpenda mwanamume maana yake umempenda nani? Tunaelewana vizuri? Ukimchukia mwanamke maana yake umemchukia nani? Ukimchukia mwanamume maana yake umemchukia nani? Ukipeana taraka, ndio maana kule amesema kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 16, Mungu anachukia kuachana. Maana yake mkiachana hata Mungu mmemwacha. Maana aliyowafungisha pale ni nani? Biblia tunasema hivi siku ya harusi, alichokifungamanisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Au wanandoa ni wanadamu sio wanadamu? Wakikitenganisha wamemtenganisha Mungu au hawajamtenganisha? Si kama umeelewa. Mwanadamu asifanyeje? Maanake hata wao wanandoa hawaruhusiwi kufanyaje? Kutenganisha hicho kitu walichokiunganisha. Kwa sababu Paulo anaandika anasema hivi, ndoa ni siri kati ya Kristo na kanisa. Ndoa imebeba siri kubwa sana. Sasa hilo ni somo lingine, sio mada yangu leo.
Sawa. Sasa mchungaji, kwa uchache tu naomba umshauri yule mtu ambaye ameanzisha mahusiano kama ambavyo umezungumza kinagaubaga kabisa hapo, watu wameshakuelewa, lakini pia kwa ushauri wako huyu mtu ambaye amerudi kwenye mahusiano ya mwanzo kabisa, unamshauri nini
Maana yake aliachana na mtu akarudi. Cha kwanza, asirudi kwa sababu ya pesa. Ushauri wangu wa kwanza, asirudi kwa sababu ya pesa. Asirudi kwa sababu ya maendeleo yoyote. Arudi kwa sababu ya upendo wa Mungu.
kama nampenda?
Kama kweli anampenda, kwamba amejua, kwa sababu hiyo maana yake ni toba. Unajua kurudi maana yake ni kutubu. Mnaungamaniana ninyi kwa ninyi. Biblia inasema ungamanieni ninyi kwa ninyi. Maana yake nimemuomba msamaha mwenzangu na yeye ameniomba msamaha. Tumejua udhaifu wetu, tumejua tulipokosea. Hawa wakirudiana ni sawa. Ndio maana kule nakataza usioe. Yaani huyu ukiacha naye maana yake usioe na yule asiolewe. Kwa sababu mnaweza mkarudiana mkajua kosa lenu mkarudia. Kwa hiyo wakirudiana maana yake wametubu na wamesameheana. Sawa, ni jambo zuri. Lakini cha pili, ushauri wangu, wawe basi wamepima afya zao, maana kama walikuwa waaminifu sawa, ila kama kuna mambo ya maruweruwe wapime afya.
Tujue nani aliyepata.
Nani yuko vizuri, nani hayuko vizuri. Kama kuna viroboto vijulikane kuna viroboto.
Sasa mmoja akionekana sio
Sasa ikionekana mmoja ana viroboto mwingine ana viroboto, hapo napo inahitaji upendo wa Mungu.
upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu, wanaweza kuishi kwa kufuata maelekezo ya madaktari, wanaweza kuomba Mungu, Mungu akawasaidia.
Kwa busara zaidi inahitajika hapo.
Busara zaidi inahitajika. Busara, hekima, maarifa. Lazima mnapotaka kurudiana lazima hivyo vitu viwepo, kwamba tunarudiana kwa upendo wa kimungu, tumesameheana. Mbili, tucheki afya zetu kwa ajili ya kutokuumizana au kutokuja kuleta kisasi kingine, maana mtu anaweza akaja akashaumia akarudi akamuumiza na mwenzake. Kesho yule aliyeumizwa anaanza kujuta, kwa nini huyu mtu nilimkubalia wakati nilikuwa kataa. Kwa lazima pia afya ziwepo. Lakini ushauri wa tatu, washirikishe wachungaji wanaporudiana ili kuombewa, wafanyiwe maombezi ile, kwa sababu pia kuachana ni roho. Wafanyiwe maombezi wasiachane tena.
Sawa. Huwa unawashauri nini wale ambao wanakuja kwako na kufuata kwamba mimi na mchumba yupo dini tofauti na ya kwangu?
Dini tofauti. Kuna dini, kuna dhehebu.
Okay.
Wewe unazungumzia dini.
Dini sasa.
Aha. Mtu aliye dini tofauti, kwa mfano huyu ni Mkristo, ana mchumba Muislamu. Maana tusifiche, tuseme tu, tunyoshe maelezo. Ana mchumba Muislamu. Ni Biblia hapo. Sawa? Hapo ni Biblia. Biblia Inazungumza mambo ya msingi sana. Wayahudi si tunafuata mfumo wa Kiyahudi. Wayahudi waliambiwa wasioleane na mataifa mengine. Kwa nini? Wasije wakakengeushwa, wakamwacha Mungu Yehova, wakafata miungu mingine. Sasa mimi imani yangu ya Kikristo naamini kwamba Mungu ana mtoto. Mungu ana mtoto. Imani yangu mimi kwamba Yesu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Uislamu unaamini Yesu sio mtoto wa Mungu. Yesu ni mtume. Tayari hapa kuna nini? Kuna shida iko hapo.
Mkanganyiko.
Kwa sababu mmoja anaamini kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hilo ni moja. Mbili, mimi naamini Yesu ni Mungu. Uislamu hauamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na hauamini kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Sawa sawa? Sasa mnapooana mtaijenga bondi ya namna gani? Maana yake lazima mmoja aiache imani yake ambayo tunasema dini, aiache dini yake amfate mwenzake. Mtu mmoja anapoacha dini yake, maana yake anamwacha Mungu wake,
Naenda
anaenda kwa Mungu mwingine.
kwa Mungu mwingine.
Sawa? Akimwacha Mungu wake akaenda kwa Mungu mwingine, maana yake huyu kama amemkana Mungu, kukukana wewe anashindwa. Kama huyu amemkana Mungu wake, amezaliwa ni Mkristo, anaukana Ukristo, maana ili awe Muislamu lazima ashahadie, afanye shahada tano, ashahidie, sawa? Anaukana Ukristo, anaupokea nini? Uislamu. Ili awe Mkristo lazima aukane Uislamu, aupokee Ukristo na ampokee Yesu Kristo. Kula anaupokea Uislamu, anampokea na Muhammad, anampokea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri? Huku anamkana nani? Anamkana Yesu. Anamkana Yehova. Anasema Yesu sio Mungu, ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mungu ni mmoja. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Ukristo unaamini Mungu katika nafsi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tayari hapa hawa wanaoana kwa mifumo ipi? Kwa hiyo akija, ushauri wangu nitamwambia kijana wangu au binti yangu, ukienda huko maana yako unamkataa Mungu wako. Sasa hujaenda, umeenda kuolewa, umemkataa Mungu. Huyo kama umemkataa Mungu, yeye akikukataa siku, maana ameshaona wewe mjinga, una akili. Kama uliweza kumkataa Mungu wako,
Kuna ile dhana ya Waislamu na Wakristo wanasemaga kwamba Mungu ni mmoja tu.
hakuna hiyo zana, hiyo ni siasa. Nimekupa mifano halisi. Wakristo duniani kote wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu duniani kote wanaamini Yesu sio mwana wa Mungu. Sawa? Wakristo duniani kote walio wengi, asilimia zote, wanaamini Yesu ni Mungu, ukiacha madhehebu machache machache. Waislamu duniani kote wanaamini Yesu sio Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Wakristo wanaamini kwamba Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu. Waislamu hicho kitu hawaamini. Sasa hapa kuna Mungu mmoja.
Hayo
Hapa pana Mungu tofauti. Mungu wa Waislamu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wa Wakristo anaitwa Yehova. Katafute katika yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu Allah. Sawa? Majina 99 ya Mwenyezi Mungu Allah Subhana, kama Yehova litakuwemo, kama Yawe litakuwemo, kama Elishadai litakuwemo. Na huku katafute majina ya huyu Mungu Yehova, kama yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuwepo huku. Hawa ni wawili tofauti.
hayapo.
Hayapo. Kwa hiyo kijana wa Kikristo astiki kwenye Ukristo wake na kijana wa Kiislamu astiki kwenye Uislamu wake. Kwa sababu wakioana Waislamu wa kwa Waislamu ni jambo jema. Kwa nini? Waislamu wanaamini kuoa wake wanne. Sisi tunaamini kuoa mke pana ngoma drop.
Naona hapa sasa ni itakuwa somo, tuliache kwanza hilo somo, siku tutakuja tulidadavue vizuri. Tupe neno moja bwana kwa wale wanandoa, lakini pia wale ambao wenye mahusiano.
Neno moja kwa wanandoa ni kumtanguliza Mungu. Wakimtanguliza Mungu, tukimtanguliza Mungu wanandoa, tukaishi kwa upendo, kwa maana hii sisi ni wasafiri tunaoenda mbinguni. Tutahukumiwa kwa matendo yetu na tabia zetu, na tutaenda mbinguni kwa matendo yetu na tabia zetu zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Wale ambao wako kwenye uchumba wasifanye ngono, wasubiri wakati. Biblia inasema kila jambo na nini? Na wakati wake. Wafanye, wasubiri kwa wakati. Wale ambao wako kwenye mahusiano na yamekuwa na migogoro, waombe Mungu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atawasaidia, watatoka kwenye shida. Ila kama wana changamoto, walete maswali, walete hoja, tutawasaidia.
Mchungaji, tunashukuru sana mchungaji.
Barikiwe sana.